Asante sana kwa kuichagua Habari Kwanza na shukrani zaidi kama umeifanya Habari Kwanza kuwa sehemu yako ya kujipatia habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Kama unataka kuendelea kupata habari mbalimbali tena kwa wakati kutokea katika YouTube channel yetu, hakikisha unabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu ambazo huwa tunakuwekea hapa katika YouTube channel yetu. Siku ya jana ilikuwa ni Kariakoo Derby, ufunguzi wa ligi ya NBC Premier League 2022 2023. Na baada ya ufunguzi huo ilikuwa ni siku mbaya kwa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuambulia kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Mabao yote mawili ya Yanga yakifungwa na Fiston Kalala Mayele, top scorer wa klabu ya Yanga msimu uliopita, lakini mabao ya Simba ama goli la Simba likifungwa na aliyekuwa mchezaji ama mchezaji aliyepata goli bora katika michuano ya CAF, Pape Ousmane Sakho. Baada ya Simba kufungwa kumekuwa na maneno mbalimbali, lakini mimi natembea na kauli ambayo ameisema msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally kuwa panapovuja pameonekana, tuwaachie wahusika wafanye maamuzi sahihi. Hii inaonyesha kuwa ndani ya klabu ya Simba kuna baadhi ya sehemu haziko sawa, aidha katika upande wa wachezaji ama katika upande wa benchi la ufundi. Na ukiingia katika upande wa comment section za Ahmed Ally, kuna baadhi ya watu wamelalamika sana kuwepo kwa Selemani Matola katika benchi la wekundu wa Msimbazi Simba, wakisema kuwa yeye ndo mtu ambaye anasababisha hadi klabu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba kuto kupata matokeo mazuri katika baadhi ya mechi nyingi. Tukumbuke Selemani Matola amekuwa katika benchi la Simba, lakini makocha mbalimbali wamekuja na kwenda, akiwemo Pablo Franco Martin, Didier Gomes da Rosa pia alikuwepo wakati wa Selemani Matola, lakini hivi sasa Matola ni kocha nambari 3 na bado yupo katika benchi la ufundi la Simba. Maoni yako ni yapi? Unahisi kuwepo kwa Selemani Matola katika benchi la ufundi la Simba linaathiri upatikanaji wa matokeo chanya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini. Lakini pia unahisi ndani ya kikosi cha Simba siku ya jana, ukiachana na comment za watu mbalimbali wakilalamika kutolewa kwa Clatous Chota Chama, mtu ambaye alitoa asisti ya goli la Pape Ousmane Sakho, ni kitendo ambacho kinasababisha labda klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza game siku ya jana. Hivyo maoni yako ni muhimu sana kutusaidia sisi kujua ya kuwa ni katika eneo gani ambalo Simba alipwaya siku ya jana. Endelea kusalia Habari Kwanza ili uendelee kupata habari mbalimbali, updates pamoja na interviews za kimichezo zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa. Habari Kwanza ni habari kwa wakati.